Tuongee kuhusu pale Kibera, ku grow up pale. Kutokea primary school mpaka high school. Skuli gani umekwenda?
Nimesoma, nilizaliwa kule, lakini nikapelekwa Moi Avenue Primary School. So nilikuwa Moi Avenue Primary School kutoka class 1 mpaka hadi class 5. Kufika class 5 kuna venye nilikuwa madhe anaona niko danda sana.
Oh, kuna vile kushiki.
Nilikuwa napiga miss sana.
Ah.
Ai, Nilikuwa noma.
Namba zako zilikuwa ngapi ngapi pale?
Ah, no, kule nilikuwa na, by the way, nilikuwa nakuanga number 1 2 3. Nikianguka sana niko number 3. Lakini niko na C plus.
Ndio hiyo sasa, nilikuwa nataka kujua hiyo sasa.
Kaleta shida. So nikaenda Ulimo Primary School kutoka class 6, 7, 8. Nikamaliza huko nikaenda Starehe. Starehe Boys Center.
Oh, ina maana sasa ulipita sasa ama nile kutafutiwa Starehe?
Ilibidi nipite, my friend. Lakini pia ilikuwa shida kidogo. By the way, kabla nifike Starehe nilianguka na points 2. Nilihata points 2 kuingia Starehe. Siku hizo kulikuwa kuna, hata sahi kuna quota system kuingia national school. Watu wa Nai walikuwa wanapewangwa 575 out of out of 700.
Ni ile out of 700 sasa.
Ile ilikuwa out of 700. Nikapata 573.
Mimi nakuulizaje?
Ilikuwa ni noma.
Tukisikia mtu amegrow Kibera ya tuna expect mtu mazingira ya duni, ama watu wengi pia utakuta kwamba wanaangukia katika vitu ambavyo havifai, wengine wanaingilia crime, wengine wanaingilia all sorts of just bad things. How was it growing for you pale?
By the way, pale Kibera, let me tell you, Kibera is a very interesting community. It's multicultural, it's multifaceted. Kuna watu wako na wasanii wengi, kuna watu wako na innovation mob pale Kibera, lakini shida saa zingine ni kwa sababu ya hizo perceptions za nje kwamba Kibera is a crime prone place. Imekuwa siku hizi ndio the largest tourist destination in Kenya.
Slum. Watu wakija kutoka majuu.
Watu wakija majuu wanakuja kuona maskini.
Bana.
Wanakuja kuona crime. So that perception ndio saa zingine inaweka wase wa Kibera down. Lakini pale Kibera ni rich sana. Ni rich Ni rich kimawazo, ni rich ki innovation.
In reality.
Ukiangalia maboys wa Kibich wengi sana, wale wa kitambo siku hizi wako maplace poa poa. Sana sana ni pia kusaidia wale watu walibaki kule inakuwa hard. System pia saa zingine kuingia pale imekuwa ngumu. Na hii saa zingine ndio pia kuwa na shida na maboys wetu mtaani. Wame create system yao. So hata kama kuna system ya kusaidia, hiyo system inaipata ngumu sana, challenging kuingia pale. Juu mmekuwa na system yenu. Ukienda Kibera for example, mimi nikienda na youth fund. Saa zingine wao sijui maboys sijui unajua hizi mavikundi vikundi vya vijana. Wanakuja wanasema ni aje mmefika hapa na mjaongea na sisi.
Oh oh.
Kwa sababu hao ndio pale, hao ndio serikali.
Serikali. So there's that as well.
So there's that as well. I think there's a lot of challenges, but Kibra is rich. Not just Kibra, ukiingia Mathare, ukiingia D, ukiingia Sao, kuna a mix of talent, smartness. By the way, kuna wasee wengi sana pale wanaweza bambika sana wakiweza kupata assistance ya system.
I'm asking ile wakati una grow pale, unajua watu wengi ndoto zao zaanza kujengwa wakiwa High school say, ama wakati ambao wengine wanangoja wanamaliza high school, wataka nini maishani?
Wakiwa wachanga.
Ndoto yako.
Pale mtu kuanga na choice mbili mwende. Pale mtu kuwa na choice mbili. Uko na choice moja useme sini wase wa Kibich tunaishingi hivi na mi pia lazima nikuwe part ya hii system. Ama kuna wale sasa ufikirianga wanasema by the way, nilizaliwa hapa niko ndani ya hii system, lakini sitakwama ndani ya hii system.
Lazima.
Lazima nitatoka.
Nitatoka.
Unajanjaruka. Unaanza kuona opportunities ziko wapi nje.
Sasa yako ilikuwa gani sasa wewe?
Ah, mi niliamua by the way lazima ni take flight. Lakini si ati nimesahau wase wa mtaa. Mimi niko na maboys wengi sana mtaani. Hata ball saa zingine bado mimi huenda, ai wako wengi.
Kwa kuwapatia shout out.
Ah, sitaki kwa Yakub ndo boy wangu strong.
Sema ukifika pale mtaani anakuambia tochia macho. Wewe ukienda huko unachega macho.
Ah, inabidi.
So kwa graduate high school pale.
Tuko kwa national radio wewe.
Shauri yako.
Watu wa Nyeri wanaweza leta noma kesho aseme ala.
Mzee alisema
Mzee alisemaje?
Ona, sasa umeshamaliza sasa. Wewe in your mind lazima utoke. Lazima hii lifestyle, yani uchange life yako, si ndio?
Change,
Ulikuwa unataka kuichangeaje? Ama what happened now after school?
Ilibidi by the way nikasema I have to be the best in what I do. I have to be the best in what I do. Mimi sana sana watu sema I am best in kutumia mdomo yangu. So from hiyo kitambo by the way hata huko mtaani nilikuwa natoanga kingoso wengine ya kukata na shoka.
Ya ajabu.
Nilikuwa nakaanga na encyclopedia.
Uko serious?
Eh, nilienda nikaisanya nini pale National Library. Encyclopedia na dictionary. By the way, nilikuwa na hizo vitu.
Ulikuwa unatembea nazo hivi?
Noma sana. Na nilikuwa nasoma word for word. Unajua venye mtu husoma storybook?
Eh.
Ndio nilikuwa nasomanga dictionary na encyclopedia.
Okay, why?
Whether they made sense or not at that young age.
Umri gani sasa hiyo? Sasa ni umri gani, miaka ngapi?
Nikiwa ma class 3, 4, 5 hapo.
Class 3.
Encyclopedia nilikuwa nasoma. Kizungu nilikuwa natoa ingine kali sana.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, tuongelee sasa familia yako. Umetoka katika familia ya aina gani? Familia ambayo iko tu ile ama ni familia ambayo inajiweza?
Wacha niseme hivi, tumekuwa tumebarikiwa sana. Mzee wangu na madhe walikuwa na do job Nai. Madhe alikuwa na do job Dawa Pharmaceuticals, alikuwa secretary, na mbuyu alikuwa electrician Unga Limited. So walijiweza kiasi. Na by the way wakaeka bidii, wakatupeleka chuo, wali make sure hakuna mtu mmoja.
Kwani mko wangapi kwani?
Tuko wanne, watoi wanne.
Wewe wangapi kwani?
Mi ndio wa mwisho. Kitinda mimba. Kwa Kijaluo wananiita mi ni bone. Yaani mfupa.
Sasa Chogo.
kwa Kijaluo ni chogo.
Jamani, mi nataka kuelewa. Baadhi ya vitu ambavyo umefanya. Of course there's this in being in the managerial position, but now you are talking about having worked in a bar. Hiyo ilikuwa ni after high school sasa ama wakati
Hiyo ilikuwa ni after high school, nimeanza tu college, naanza kusoma accounts. Nimejifanya saa mi ndio mjanja wa accounts, so nikapata job. Sasa hiyo nilikuwa naishi Ongwaro.
Lazima uwaoneshe.
Lazima nionyeshe. Nilikuwa naishi Ongwaro na maboys wangu. Tulikuwa tunaishi kwa room moja, by the way.
Watu wangapi?
5 by 5, watu sita.
Bas.
Alafu tulikuwa tunaitanga Baghdad. Yaani hiyo place ilikuwa ni noma. Ongwaro 56.
Hivyo umeenda Ongwaro, ni kulikuwa umechujwa nyumbani kwenu ama mbona unaamua kwenda Ongwaro?
Ilibidi mimi nilijichuja.
Umejichuja mwenyewe?
Nimejichuja mwenyewe, by the way, nimeambia mbuyu, wacha niende nianzishe life.
So
juu pia saa hizo, by the way, mbuyu nafikiri alikuwa amesha retire, madhe alikuwa ndio alikuwa na strain. Saa pia kuna ile uzito pengine hata hufai kumpatia. I mean, wameshakusomesha, umefika form 4, uko na cheti yako, so why endelea kuwapatia stress? So nikajichuja.
Ukajichuja, ukajitoa.
At 19 years nikajichuja, nikajitoa, nikaenda Ongwaro na maboys wangu, tukahustle huko. Nikavutwa job.
Hiyo ya bar?
Hiyo ya bar, by the way. Imagine unaweza vutwaje job ya bar?
Ndio.
Na kazi yako ni kuhesabu tu makreti na nyama huko kwa jikoni.
Jamani, ona. Kazi yako ya kwanza baada ya kugraduate kwa accountant school.
Hiyo ndio ilikuwa job ya kwanza, by the way.
Oh, hiyo ilikuwa ni accounts pia?
Lakini bado sikuwa nimepata certificate yangu.
Oh.
So nilikuwa naenda chuo jioni nini, tumefanya hizo stories, ni story mingi. Anyway, nikafanya hiyo job, nikachujwa, nikaenda kusaidia madhe kwa kioski yake Makina. Ilikuwa inaitwa Tintoler.
Tintoler. Ilikuwa mwauza nini?
Tinto, yani kwa Kizungu ni Tintola.
Mwauza nini? Ama ni kila kitu?
Tulikuwa tunauza si dish, chapo, Madondo, nini.
Oh, madondo.
Kwanza hapo ndio nilijulia story ya dondo. Mandazi, chai, nini, tunachukua zingine.
Clemo anaitanga choma. Ile choma ni nini? Ile kuchoma?
Choma. Chapo afu mwagiwa supu supu hapa. Maharagwe pale. Mambo yanakuwa sadakta.
Kwa sadakta.
Ngoja.
Juu yake.
Muda huu wote ambao una grow life pale as a young person, especially as a young person, sababu watu wengi tu sababu kama wewe tu kwa maeneo, uko unafikiria kwamba you'll be in a position that you're in right now? Ulikuwa unawaza hilo?
Sijafika mahali nilikuwa nafikiria.
What do you want to be? At some point you are vying for the, I mean, the deputy Yes, president.
President. So one day, that shows you where I'm going.
Tell us, tell us.
One day I will be president. One day.
Ukisema wa nchi gani? Maanake umesema tu president.
Sio wa Kibera.
President Kawangware.
wa Kenya.
2017 hatukukuona kwenye debe jamani, ilikuwaje?
Ni mpango, ni kujipanga, my friend.
Ah, my friend.
Hii kitu, there's a method to the madness. There's a method to the madness. Ni kujipanga, strategic retreat. Inabidi saa zingine, by the way, in life, mtu huconsideranga hivi, failure is not total. Failure is an opportunity to learn. In fact, the more spectacular the failure, the better you turn out. Yaani ukifail, usifail kiujinga ujinga. Ukifail, fail ile proper.
Oh, proper Inamaanisha hiyo
Yaani umeanguka mpaka umeangukika. Umedunda.
Mimi nakuuliza, wakati huo mwaka wa 13 ambapo uko deputy, una running mate wa Peter Kenneth, ilikuwa ni nini? Msukumo wako ulikuwa upi wa kuingia katika uongozi?
I think mwamko mpya kwa Wakenya, but sana sana kwa vijana. Ilikuwa tuonyeshe vijana kwamba we also can, kwamba kuna vyeo vingine saa zingine hata kwa kampuni, iwe kwa kanisa, iwe mtaani, kuna cheo zingine si huona si zetu, ati hizi ni za mambuyu, za wale.
Hizi ni za wale. Wewe unasema ni za wale, zetu ni hizi.
za wale, Zetu ni hizi. I needed to show young people that we can cross that limit.
Ukiwa mtu ambaye umefanya kazi na vijana wengi sana, na mashirika mengi ya kivijana kama vile Kenya Model United Nations, Youth Agenda, National Youth Convention, ni unaona vijana wa Kenya ni kitu gani ambacho tunakosa ama kitu gani ambacho tuko nacho na hatuelewi kwamba tuko nacho? Kwa sababu still, even until now, we have young people being used by politicians. Tupo na vijana wengi ambao bado wanajiona maisha yao yamefika mwisho, wanaingilia madawa ya kulevya, wanaingilia crime. Hapa Gaza juzi Kayole, saw what happened. Very young people, 17 years, 18 years, 19 years. Nini hichi vijana wako nacho hawajui?
Ama kitu gani pia ambacho kinafaa kufanywa?
The youth question is a complex question. Sana sana ile kitu vijana hawatambui wako nayo ni kipawa. Every one of us is gifted. Everybody has a talent. Na ni hiyo kipawa, ukielewa hiyo kipawa ni ipi, and you start investing kwa hiyo kipawa. Kama kipawa yako ni mushene, mdomo, invest in hiyo mdomo. You'll end up being the best communication expert, the best radio presenter, the best salesman.
Nani umetuita watu wa mushene? You just called us that right now? Nani, lakini show ishe basi.
Badman.
Lakini si hiyo, Badman, Badman. Lakini si hiyo mushene inakuletea do?
Imenisaidia sana, in fact.
Imekusaidia?
Imenisaidia.
Alafu.
Yes.
And that's my point. Jua kipawa chako, invest in hiyo kipawa and then monetize hiyo kipawa. Now, umeuliza swali poa sana hapo, Clemo. What are we not doing? What we are not doing ni tuna ile story tulikuwa tunasema hapa awali tukiwa off air, story ya chuo and what our schools are not doing. Yes. Tunafundisha wasee kupita mtihani ndio wapate job poa. We are not training people how to open their minds, waelewe hiyo kipawa yao and how they can utilize it in this world.
Unaongea vizuri sana. Wewe sasa katika capacity yako kama chair wa Youth Fund, ni kitu gani hichi ambacho unakifanya kuona vijana wanafunguka macho, wanaanza kuona, "Oh my God, nipo na hii talanta, I can utilize, you know, and monetize and make my life better"? Unafanya nini?
For the last one year, I've been fighting to set up what we call a Talanta Loan. We've just launched it in July. Talanta Loan ni ya vijana ambao wanasema, "Mi by the way, sijasoma sana, sitaki kwenda kudo job ya desk, sitaki kwenda kureport kwa mtu, niko na kipawa changu, I want to develop it." Iwe ni musician, iwe ni artist, iwe ni spoken word, iwe ni, I don't know what your talent is. But hiyo talent yako sasa tunakupatia opportunity to invest in it. And we are giving young people up to 2 million shillings.
Individually ama zile za groups?
Individual, my friend.
Oh.
Oh.
Ukisikia individual, Clemo.
Hapo kwa individual ni vizuri. Lakini sasa kuna kijana ambaye anakusikiliza leo, labda amekusikiliza leo kwa mara ya kwanza. Wewe unamfikiaje kijana ambaye yuko pale ndani, pale mashinani kabisa, pale Turkana pale? Yeah, unamfikiaje?
Tuko na maofisa wetu wako kwa kila eneo ya nchi. Tuko na constituency based officers. Sana sana tunajua kwamba hawafikii vijana wote because of the way they are structured. Na pia saa zingine hatujawapatia ile kipawa, so tumewanunulia wote, for example, tumewanunulia pikipiki. Lakini jamaa yule ako Lodwar, for example, Kama yeye kijana mwenyewe ambaye ni ofisa wetu hayuko disciplined, tumempatia pikipiki.
Wapokot.
Sana sana sisi hatuna supervisory capacity kuhakikisha kwamba anawatembelea vijana na ana disseminate information. Sana sana unapata wengine wao, hiyo pikipiki sasa imekuwa butchery.
Ala?
Anabeba nyama, ana transport kwa county.
Mwanzo time kama hii unaweza fanya door to door.
Anafanya door to door delivery ya nyama. Lakini tumeshika kadhaa na wameishia home. Na tunaendelea kustreamline. But ile kitu ya maana sana, in the next 2 months, tumeshamaliza, in the last 6 months tumekuwa tukiinvest in IT services. Juu vijana wetu pia siku hizi ni .com. Hawataki hizi story mob za ati, oh, sijui enda ofisi fulani, sijui iko third floor, sijui iko wapi.
Kila mtu yuko digital sahi.
Hata hawakumbukangi hiyo story.
Jaza form fulani,
Jaza form, sijui lete sijui certificate gani. Tunataka tufanya kila kitu iko electronic. So before the end of the year, tulikuwa tu launch this month September, lakini tumechelewa kidogo. Before the end of the year tunataka kulaunch mobile applications. Applications zote zitakuwa kwa mobile phone.
Okay.
Everything. Everything.
Umeongelea swala la hilo loans. Vijana wengi wanashindwa hizi tunazi access vipi, hizi tutaka kuzipata hizi loans tunazipataje?
Sasa ndio nilikuwa nakwambia digital. Lazima muende kwa ofisi zetu. But information kwanza, the first point of information, by the way, juu vijana siku hizi si ni digital, ni website yetu www.youthfund.go.ke. Information zote ziko hapo, requirements, all loan products, na hata form unaweza download kutoka website. So at least in that first step ya accessing information iko kwa simu yako.
Alright. Mi nataka tukirudi, that is, mwaka jana ulikuwa nominated katika Zizi Awards inaitwa Youth Africa Awards. Wanatambua vijana 100 ambao they're very influential in different countries. Wanataja vijana, ukatajwa wewe. Wametoa list jana, iko na vijana wetu watano wa Kenya na msichana mmoja. Hapo kwa msichana bado niko na issues nyingi sana. My heart is still bleeding. We come and talk about that. Ilikuwaje kwako? It's still the same year ambapo pia ulipata wadhifa ambao uko nao sasa hivi wa kuwa chair. What this phone call came, how was it for you? Were you prepared for the job? Ama kumbe ulikuwa tayari ushaongea ongea na wasee huku kando? Maswali nakuja kujibu muda sio mrefu.